الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zangu Waislamu wa masjidi hii, nichukue nafasi hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni wakati sahihi wa kumalizia kiporo chetu cha wiki iliyopita katika hutuba iliyopita, tukinasihiana juu ya malezi ya watoto. Niko na kauli kadhaa za wataalamu wa dini hii ambazo leo nitakuwa na qal. Ni vyema tuzinukuu, nukuu hizi ni muhimu sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa nini tunazungumza juu ya watoto? Kwa sababu huwezi kusema kwani mtoto wangu akiharibika kuna nini? Tambua mtoto sio wako peke yako, mtoto ni wa jamii nzima. Hatutarajii uwepo wako wewe utuletee watoto wabaya, watoto wakabaji, watoto wasiofuata maadili, watoto wanaoichafua dunia na kuharibu majambo ya watu kadha wa kadhaa. Tunataka ulete mtoto mwema. Almar'u hadithun, mtu ni historia bwana. Kuwa historia nzuri, acha kizazi kizuri. Lakini hawa watoto mara nyingine wanaharibika kutokamana na malezi ya mtoto. Mshairi mmoja anasema, au mwenye hekima, ukimuona baba na mama wanapiga ngoma, usiwalaumu watoto kucheza. Kwa hiyo watoto wanafuata taalimu unazowapa wewe. Mfano, alikuwepo mtoto mmoja amenyoa panki, anakwenda madrasa. Ustadhi anamkemea, usi unyoaji wa Kiislamu, msiwe mnafananisha vichwa vyenu na dhakari. Kwa nini unanyoa viduku sampuli hii? Nataka kuzungumza na babako.
Nafikiri kila leo nikikwambia hunisikii. Siku miongoni mwa siku, ustadhi yule akafunga safari kwenda nyumbani kwa baba yule. Alipofika kule nyumbani akamkuta yule baba, ile panki yake au kile kiduku chake ni kikubwa zaidi kuliko huyu mtoto. Ustadhi akaona sasa hii habari hii hapa nitashtaki nini? Maji yanafuata mkondo. Baba akatokea, naam ustadhi, karibu karibu karibu, nasikia bwana unanitafuta. Ambia naam, hewala bwana. Haya, unasemaje? Ambia nimekuja kukusabahi, nikusalimu, alafu naomba ruhusa niendelee na majukumu mengine, tutakuja kuonana. Hakuweza kusema. Hii tabia mtoto, baba yuko hivi, ni sunna hii ya baba yake, hawezi kuiacha sunna ya baba yake. Kuna tabia nyingi sana ambazo watu wanakuwa nazo ukubwani, lakini asilia yake tabia hizi ni udogoni. Kuna baadhi ya watu wezi, hawezi kusurvive, kustruggle mpaka aibe. Navyosema amekuja Ijumaa ya leo, penginepo chai alokunywa asubuhi kishaiba tayari. Japo sikudhanieni mliokuja msikiti wa leo hapa hivi, lakini kuna baadhi ya watu anasema bila kuiba maisha hayaendi. Inaenda, lakini asili ya uwizi wake ni utoto udogo. Lakini kuna baadhi ya watu haishi mpaka adanganye, mpaka aongope, na leo simu zake za asubuhi keshaongopa tayari. Unakuta hizi tabia hizi asilia yake ni udogoni. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, basi chezea ule utoto wake, chezea udogo wake. Ukichezea udogo wa mtu umeharibu maisha yake utu uzimani. Ndio Ijumaa iliyopita nikasema wanawachuoni wasema walaqad iktashafna, kila siku wanagundua, wanafanya tafiti wanawachuoni, Mwenyezi Mungu awie radhi, wanasema tulichogundua miaka 4 mpaka 13 maisha ambayo mtoto anapitisha ndo maisha mtu anakuja kuishi uzimani. Kwa hiyo mtu yoyote akimwona mtoto wake hivi sasa na miaka 4 kuelekea 13 machuati, asimuachie mtoto wake, akae naye karibu sana, asimpeleke tu nenda ukalelewe na dada yangu ni shangazi yako. Ana tabia gani huyu mtoto? Ataathirika kisaikolojia. Inatakiwa tuheshimu mambo makubwa manne katika maisha yako, ewe baba, ndugu yangu Muislamu. Kitu cha mwanzo, ulama wanasema cha mwanzo kabisa ambacho itakiwa ukiheshimu na ukiweke hiki ndo first class, Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, Mungu na Mtume Muhammad. Hili kila mmoja awe ndo jambo ambalo amelipa kipaumbele mbele ya Mungu na Mtume. Hunichezei bwana, ili ndo mwanzo, mengine baadaye. Kitu cha pili, kazi sio kazi, biashara sio biashara. Kitu cha pili ni mke wako mpenzi, au kama ni mke ni mume wake mpenzi. Utamkuta mwanamke anasema kabla ya baba, kabla ya mume watoto. Hakika anakosea, kwa sababu hawa wengi katika maisha yetu ni abiria. Yaani abiria ni mtu ambaye anashuka, hashuki mwisho wa gari, ni aghlab. Lakini mke wako ni abiria wa kudumu, atakuzika au utamzika kama hamjaachana. Lakini mtoto kuna kipindi ataolewa, ataoa, ataishi maisha yake. Sasa vipi unamng'ang'ania abiria ambaye anashuka? Kwa nini usimshike huyu konda ambaye mpaka mwisho wa safari mpo pamoja naye? Au wewe mwanamama, vipi unamfadhilisha mtoto kuliko baba? Tena mara nyingine anasahau hata kama huyo mtoto mwenyewe katoka kwa huyo baba huyo. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Basi alkayis, akiasi, wenye akili, jambo la mwanzo ni kumheshimu sana mwenza wake, kama Sayyidina Adam Abul Bashar alivyokuwa akimjali mama Hawa.
Jambo la mwanzo mke wako, jambo la pili mke wako, lakini jambo la tatu kabla ya kazi, kabla ya marafiki ni watoto wako. Yani kazi baadaye. Hizi ni akwali za wanawazuoni. Jambo la tatu muhimu ni watoto wako. Na mlezi wa watoto kwa taarifa fupi hasa ni baba. Lakini baba wengi hawana muda na watoto. Kibarul ulama wanasema baba ana 80% ya malezi bora yanatoka kwake kumpa mtoto wake, yali ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume. Lakini mama ana 18%. Na ndio maana kama ni kijana wa kiume hawezi kuwa mwanaume wa sawasawa kwa kuishi na mama yake. Na ndio maana sheria inatuambia mwanadamu akifiwa na baba yake anaitwa yatima. Hafidh Ibn Kathir Damashqi alotunga zitabu za Qur'an, Ibn Kathir anaitwa yatima kwa sababu alilelewa na mama, hakulelewa na baba. Imamu Shafi rahimahullah anaitwa yatima, si kwamba hakuwa na mama, alikuwa na mama yake kamsimamia mambo ya kielimu tokea wapo Gaza mpaka kuja Madinati Rasulillah. Ameitwa yatima kwa sababu hakupata suhuba ya baba. Wakasema tena wanawachuoni, mtoto ambaye hakuwahi kupata suhuba ya baba, hakuwahi kukaa na baba yake, huyu mtoto atakuwa maishani mwake mote ana matatizo ya kisaikolojia, hata awe mtu mzima hawezi kuwa sawa sawa. Vipi wewe rafiki yangu, maisha umeyumba kidogo, watoto kijijini kidogo tu umetoa talaka, watoto wanalelewa kwa mashemeji, hao watoto hawezi kuwa sawa sawa. Baba ndo mlezi, ana asilimia zote. Lakini baba leo haijali familia. Siku hizo kuna mtoto mmoja wa kiume alimfuata babake akamwambia, baba, hivi nifanye nini nikiwa mtu mzima niwe baba wa kisawasawa? Sifa za kuwa mwanaume ni zipi? Naomba unieleweshe babangu, nikiwa mtu mzima niwe baba wa kisawasawa. Baba akamwambia, sifa za mwanaume wa kweli ni mwanaume ambaye anayejali familia, anayelisha familia, anayetunza familia, anayedisiplini familia yake, anaiadabisha familia yake. Akaambia barabara. Lakini kwa nini umeniuliza maswali haya mwanangu? Akasema, kwa sababu nataka nikiwa mtu mzima niwe kama mama. Ambia, ala, uwe kama mama? Ambia, naam. Sio uwe kama mamako, uwe kama mimi baba yako. Ambia, no, nikiwa kama we baba sitokuwa baba sawa sawa, lakini nataka nikiwa mtu mzima niwe kama mama, kwa sababu hizi sifa ulizonitajia sijaziona kwa baba, nimeziona kwa mama. Sijaona baba kutupa muda sisi, sijaona baba kutuadibisha sisi, sijaona baba kututunza sisi. Naona yote haya anayafanya mama. Anayejali watoto ni mama, anayejua watoto leo wana mtihani shuleni ni mama. Akiulizwa umri wa mtoto miaka mingapi, baba hajui, anayejua ni mama, ni mama. Kwa hiyo nataka nikiwa mtu mzima mimi niwe kama mama. Ikiwa wewe ni kama shekhe, ikiwa wewe ni kama imamu, ikiwa wewe ni kama muumini wa Masjid Songea, unaulizwa na kijana wako alafu akakupa majibu haya, utajisikia vipi wewe? Kwa hiyo baba ni mlezi mzito, ndo Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa familia yake na mimi ni mbora kwenu kwa familia yangu. Wanasema ile bashir, yani qubla, kuhag, kumbatizi la baba kwa mtoto wake, kumbatizi la baba kwa mtoto wake lina vitamins kadhaa kuliko kumbatizi la mtoto kwa mama. Mama akimkumbatia mtoto akimweka kifuani anapata vitamins, lakini wanachuoni wanasema lile kumbatizi la baba, ule uromantiki wa baba anapomweka mtoto wake kifuani anapata vitamins nyingi ambazo Zinaisafisha na kuitia nuru na kuitia nguvu akili yake. Kwa hiyo ni vizuri baba, wanasema kima cha chini, wanasema wanawachuoni, amekuwa bize na shughuli zake, amekuwa bize na marafiki zake, kwa sababu ni faradhi kutoa muda kwa familia kuiadabisha. Basi kima cha chini kwa siku ambebe mtoto wake mara mbili. Mkamate, ukimwona anatembea usimwachie peke yake, msaidie, mbebe, mnyakue mpaka ajihisi nipo katika mikono salama ya baba. Anajifeel well mtoto, anajisikia vizuri mtoto. Kwa hiyo vitu hivi ndugu yangu Muislamu vinne inatakiwa uviheshimu sana katika maisha yako. Ni vizuri kufanya mchezo na watoto, lakini pia naomba nionye kitu kimoja. Kibarul ulama wanasema tena, epuka aina nne za malezi. Ewe baba, ni vizuri kutoa muda kama nilivyosema wiki iliyopita, kufanya mchezo na watoto. Unajua watoto hawamtaki baba shekhe. Ushekhe ni wako, unaishia msikitini huku. Watoto hawamtaki baba tajiri, wanataka baba mlezi. Kwa hiyo kama wewe ni rais, kama wewe ni shekhe, ushekhe hauwahusu. Watoto wanataka ukirudi nyumbani, umeona mwaluma huu, umeona kilemba hichi, umeona kanzu hivi, una vichojoo unaweka pembeni, unamkimbiza yule binti yako anaitwa Fatuma, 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 Fatuma Komborela, unajificha pahala, alafu unioni. Hicho ndo watoto wanachopenda. Sasa mahali mwakitizema, hizo control box zote na engine, shauri moyo, saa hizi sijauza ndo nikaanze kwenda kucheza na watoto tena. Mtu akifuata na watoto wake, watoto wanamlia, hebu sogea, sogea, hebu achukue watoto bwana, anachelewa kazini. Unatafuta kwa ajili ya wao, halafu hii action itakutokea ukubwani baadaye. Hebu we saa usiende haraka haraka, nimalize nukta hizi muhimu sana. Epuka malezi makubwa ya aina nne. Malezi ya mwanzo wanasema wanachuoni ni mwiko, hasa ukiwa Muislamu, na hata Mtume hajafanya hivi wala wanawachuoni, wewe umepata wapi? Labda kwa Mayahudi na Manasara. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu. Wa baba, tunajua baba ni jabbar. Wanawachuoni wamekataza malezi ya kimabavu. Huyu ni mtoto wako unamlea kimabavu, ukali uliopitiliza kiwango. Na wakati Mtume alimwona mtu mmoja anamtukana punda tu, akaambia unamlea kimabavu, si halali yako, we ni mtoto wako. Ukali uliopitiliza, na haipendezi ukali kila saa kupitiliza, ukali wa kimabavu. Yuko dada mmoja alikuwa ameenda mitaani kwa wanawachuoni, alikuwa akitafuta ushauri counseling, ni mtu mzima, lakini alipofika katika historia yake akasema, mimi bwana simpendi babangu mzazi. Angalia kipindi cha miaka 4 13, mimi katika watu naowachukia mwanamke huyu, namchukia sana babangu mzazi, na akifa hautoliambia, sio kulia, siendi zika, siendi zika baba huyu, mimi simpendi, namchukia sana. Kwa nini unamchukia baba yako? Akasema, baba yangu wakati nikiwa mdogo alimpiga sana mama mbele yangu, kipigo kikubwa. Huu nao sio ustaarabu, malezi ya kimabavu, malezi ya kijambazi. Na mwanamke hapigwi pia. Alikuwa akimpiga akimwadabisha mpaka naogopa atamuua mama, lakini anageuka anaanza kunipiga na mimi, tunachanganywa wote. Lakini neno kubwa, ndio maana akasema miaka 4 mpaka 3, likidondokea baya kwa mtoto wako ndo anakuja kuishi katika maisha hayo baadaye. Neno kubwa ambalo aliniumiza babangu, akampandishia mama akampiga, kisha akasema hata huyu mtoto umenibambikia, sio wangu huyu mtoto huyu. Na baba wengi wanasema hivyo, huku watoto wanasikia. Mpaka akaamrisha ninyimwe chakula, hakuna kumpa chakula huyu mtoto, na kuambia si wangu huyu, umenibambikia huyu. Basi mtoto anapigwa na baba yule anafuatilia, hujampa chakula leo, hujampa chakula. Sasa mama ni mama, Hata kama hana maana, mama anaumia. Walikuwa wakifuga mbwa nyumbani, anasema basi mamangu akawa anachukua chakula anaenda kuficha kwenye sahani ya mbwa. Akiona baba kaingia ndani, ananiambia Fatuma, ingia kule ule. Basi baba alikuwa akifuatilia, mbona hafi huyu? Amekula saa ngapi? Ambia hajakula, labda kwa majirani. Lakini mimi nilikuwa naenda kula pamoja na mbwa. Sahani anaowekewa mbwa huyu ni baba yangu mzazi. Malezi ya kimabavu, malezi ya ukatili. Leo hii unamkuta Muislamu eti anakuja kukamatwa na polisi, kamwadhibu mtoto wake eti mpaka kamchoma moto. Wewe unamchoma moto, wewe ndio Mungu wewe? Kwanza jambo hili hata mnyama hafai kuchomwa kwa moto akiwa hai. Hii ni adhabu ya Allah peke yake. Lakini ukatili ndani ya familia eti ndo unamwadabisha mtoto. Sikiliza kauli za wanawazuoni, itafikia pahala pa kuadabisha mtoto. Kitu cha pili, ukiepuka malezi ya kimabavu, kuna baadhi ya wazazi wengine, hawa wazazi wanafanya mambo mabaya bila kujali hisia za watoto wao. Ili nalo liepuke hili. Usifanye vitendo vya aibu bila kuheshimu hisia ya mtoto wako, utamwathiri mtoto. Kuna baadhi ya wazazi, mfano mwanamke ana watoto wake, tena watoto wa kiume, anatongozwa mbele yao, au analala na mwanaume ndani, anawaona eti ni watoto wadogo. Watoto wanaona na wanahoji, na chao ni machozi. Kila mzazi aliofanya balaa hii, huyu mtoto hamsahau mpaka anakufa. Na hata watoto wa kiume nao vile vile, hutakii kufanya mambo alafu usijali saikolojia ya mtoto wako. Mfano, alikuwepo baba mmoja, pia kuna kijana mwingine naye wa kiume, yeye hampendi baba tena, anasema akinikalia vizuri mzee, mimi namuondosha duniani, namchukia yule mzee. Tena wenyewe wanasema nuksi kweli kweli yule mzee. Kwa nini awe nuksi huyu baba huyu? Usiwe unakimbilia tu watoto siku hizi, kizazi cha nyoka, hawana twaa kwa wazee. We mzee umemlea huyu aje kuwa na twaa baadaye? Mtoto huyu alikuwa ni kikojozi, mtoto wa kiume. Ni kweli haya ni maradhi kukojoa, na ndio maana leo zinatengezwa dawa za vikojozi za watoto wadogo mpaka watoto wakubwa. Yupo mtu mpaka anaolewa lakini ni kikojozi. Sasa huyu baba akawa anamtia bakora nyingi sana huyu mtoto, anampiga kweli kweli. Kisha baadaye akawaambia wenziwe watoke kwenye chumba anachokojoa alale peke yake. Na yule mtoto anasubiria kwa hamu, anaadjust kunywa maji, lakini lazima akojoe na lazima apigwe tena ukali uliopitiliza. Mwisho kabisa baba akasema ili godoro lisianikwe, lifungiwe na chumba kifungwe. Basi yala la asafi, chumba ukifungua mlango kinanuka hatari. Ndio jamaa anafunguliwa usiku analala, mpaka akafika darasa la tatu, hayo maradhi anayo. Siku hiyo baba akamchukua mtoto mmoja akamwambia, chukua ili godoro, beba kichwani, twende huko shule alikokwenda. Wakawakuta watoto shule nzima wapo kwenye mistari pale na mwalimu. Kuingia tu baba, watu wote wamefunga pua, godoro linanuka. Na yule mzee anamwambia mwalimu, samahani sana mwalimu, nimeingia bila taarifa, nataka mwenye godoro hili mwenyewe atoke hapa aje. Mwenye godoro. Hata zamani kulikuwa kuna yale mambo, mtu akikojoa anaanza kuimbia kikojozi, sijui ni. Haya mambo ni mambo ya kumwathiri mtu, haya si tarbia, na mtoto naye ana aibu, kuna jinsi ya kumkanya kwake. Basi mwenye godoro hili atoke, watu wote wanatizama, mmeona lilivyokuwa jeusi, linavyotoa harufu, mwenye godoro lake anajijua aje? Mwalimu kanyamaza na wanafunzi. Maskini mtoto akaanza kutokea kwa unyonge kabisa, dunia imemcheka, shule imemcheka, kaaibishwa. Asema ndo hili jitu zima darasa la tatu, hapa ndo anapolala hapa, kikojozi kikojozi, watu wanamzomea, watu wanamcheka. Haya si malezi mazuri kwa wazazi, kuathiri zile hisia za watoto wao. Wapenzi, ndugu yangu Muislamu, sambamba na hilo, ni vizuri sana kila mmoja amhifadhi na kumlea na kumpenda mtoto wake. Nimalizie kwa dakika moja au dakika mbili.
Malezi ambayo kitaalamu inatakiwa umfanye mwanao awe na furaha. Wanasema wanawachuoni, mkuze awe na furaha ili baadaye amlete mtu mzima mwenye furaha. Kuna baadhi ya watu maisha yao yana stress, hawana furaha kwa sababu wazazi wao hawajawahi kuwapa furaha hizo. Miongoni mwa jambo la mwanzo kabisa, ili mtoto wako awe na furaha, jifunze kusoma hisia zake mtoto wako. Jifunze kusoma hisia zake. Akienda shule anaenjoy vipi? Akienda madrasa anakuwaje? Au unampeleka madrasa, walimu wakatili wakali wanampiga kisawasawa, mwalimu hana uweledi wa kusomesha, hajui huyu ni mtoto kwa hasira zake, kwa mshahara tu, na mtoto ni mdogo, hajui kujieleza. Soma hisia za mtoto wako. Akirudi shule ana furaha, ana nashiti kiasi gani? Mfuatilie, huyu ndio mtoto wako ndugu yangu. Watoto ni maua, na kipindi cha kuwafurahia watoto kwamba umezaa ni miaka 4 mpaka 13. Hapa ndo pa kuenjoy na mtoto. Ikipita hiyo miaka huwezi kwenda naye out, kishakuwa mtu mzima tena huyu mtoto. Jifunze kusoma hisia za mtoto wako. Lakini pia wanasema mpe mtoto wako uhuru, mpe mtoto wako time, mpe mtoto wako uhuru. Watoto wengine hawana uhuru kabisa kabisa kabisa. Mwachie uhuru fulani mtoto wako. Wanasema mpe uhuru wa kucheza mtoto. Wanawachuoni wanasema mtoto akicheza pia kuna baadhi ya vitu vinaongezeka katika kichwa chake. Ukimwona mtoto anachezea vitu ambavyo havina hasara kwetu, havina hasara kwake, mwachie achezee. Lakini utakuta kuna mtoto akiwasha tu TV, zima zima zima, toka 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 toka, nenda kule. Ala, akigusa tu mlango wa gari, tafadhali tafadhali baba, acha acha, nenda kule, nenda. Mpe uhuru. Mtoto anaweza akawa vitambaa vimetandikwa sebleni, unakuta vile vitambaa akivitoa pale anaongeza kazi, lakini havina hasara. Mwache achezee, mwache avuruge, baadaye tutatandika. Na wanasema itakuwa ni vizuri umnunulie na vitu vya kucheza mtoto wako, mnunulie gari mtoto wako, mnunulie baiskeli mtoto wako. Hivi vitu vya kuchezea pia vinasababisha kuikuza akili yake mtoto wako. Kitu cha tatu wakasema wanawachuoni, huyu mtoto wako usimbebeshe sheria nyingi kuliko umri wake. Maana kuna wazee wa sheria bwana. Ushaswali? Haya, kaoge. Shaoga? Haya, kafue nguo za shule. Haya, nenda madrasa. Leo tunasimama kiamu laili. Kitoto chenyewe kinachoswalisha kiamu laili miaka 7. Namfundisha dini huyu. Mtume amesema murubna akum li sab'in wadhribuhum li ashrin. Anza kumfundisha hiyo swala miaka 7. Wewe umeanza miaka 2 tena na bakora juu. Wewe si mlezi. Hata akiwa na miaka 8 hajaswali usimpige, akiwa na miaka 9 hajaswali usimpige, mbembeleze yule mtoto wako. Lakini anaanza kula bakora na miaka 5. Yaani wewe unajua kuliko Mtume Muhammad. Na huyu mtoto hata hatokuwa sahaba, unamharibu mtoto. Hivi vitu vinakwenda pamoja na umri wake. Usimpe mwanao sheria nyingi kuliko umri wake. Lakini kitu chengine ambacho kinatakiwa umpe mtoto wako, wanasema kitu muhimu juu ya mtoto pia vile vile mtoto wako ambaye ni muhimu sana katika vitu vya kumpa, wanasema jali usingizi wake pamoja na chakula chake, pamoja na kumpa uhuru. Isiwe ndo kesho Jumamosi weekend anaangalia TV mpaka saa 8 za usiku. Pale tumeambiwa watoto tuwape uhuru wa kucheza, tuwape muda, ndo mpaka saa 8 za usiku. Usingizi kwa mtoto ni dawa na ni tiba. Hata kama unafanya kazi, angalia mtoto wako kala kweli. Unakuta watoto wanakula hovyo, wanapata utapia mlo, lakini uko na pesa, fuatilia chakula cha mtoto wako. Haya yote ni ya baba hivi. Maki mwingine anasema nikifika namwambia mke wangu fungua hii video, fuatilia haya mambo. Ni wewe, jali chakula cha mtoto wako, jali usingizi wake. Lakini kitu chengine muhimu, wanawachuoni wanasema pia mtoto wako mpe uhuru yake kuonesha kipaji chake. Hakuna alozaliwa mjinga mjinga hajui kitu. Kuna watoto wana vipaji vya kusoma Qur'ani, lakini vile ulivyominya haoneshi kipaji chake. Kuna watoto wana kipaji cha kufanya mazoezi, ana kipaji cha kuimba. Akianza tu kuimba kughani, usianze ujinga, university na kusubiri, usilete mambo ya ajabu ajabu kweli kweli.
Mara mtoto anaanza mambo kama ya kusoma dua. Sasa ushaanza mambo ya mashetani hapa, hatuelewani. Pengine atakuja kuwa mtu raki, mtu wa rukia ukisawasawa. Pia msikilizie mtoto wako ana kipaji gani, mpe uhuru mtoto wako. Mambo ya mwisho kwa haraka haraka ya kumchapa mtoto ili usiitwe dikteta. Mtoto mchape kwa mambo yaliyokuwa 10, lakini naomba nitaje angalau mambo matatu kutokana na wakati wetu. Jambo la mwanzo kabisa, bakora inafanya kazi na hapo utapata thawabu. Wanasema wanawachuoni, mtoto wako akiwa ana tabia ya kukasirika kupitia vitendo, anafura, utafikiri mtu mzima kavimba kweli yule mtoto, hasira iliyopitiliza. Tena mara nyingine anavunja vitu, anampiga mwenziwe jiwe, anajipiga ukutani. Wanasema hata kakiwa na miaka 3 4, anza kukafinya kwa utaratibu, kwa sababu hii miaka 4 kwenda 13 usipomrekebisha ndo unasikia wale watu ameua mtu bila kukusudia. Yaani ukisikia wale watu wakikasirika lazima apigane na watu, wanasema asilia yake udogoni. Japokuwa mara nyingine ni tatizo la kisaikolojia, mtoto anaweza akawa na maradhi ya kishetani, ya kifafa, anakuwa na hasira, anatakiwa tiba. Lakini mara nyingine watoto wengine ni kitendo tu, ni maradhi ya kiimani, ni ishu ya kidisiplini. Muadabishe mtoto wako kwa hii tabia ya kutupa vitu sasa mimi siipendi hii tabia. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusiana na mtoto ambalo ni muhimu sana, maradhi ya uongo. Mtoto ajue hii nyumba hii ukidanganya balaa lake kubwa. Na wewe mtoto akikosea mwambie, ukiongea ukweli mimi nakuacha, ukinidanganya na kucharaza. Na akiongea ukweli muache, mpe zawadi. Lakini anaongea ukweli unamtandika tena mara mbili yake, wewe unamfundisha kuwa muongo. Yale maneno ya Mtume, inna sidqa yunji wal kadhibatu yuhlik, ukweli unaokoa. Hatakuwa hayaamini haya maneno, nimeongea ukweli nimepigwa. Hujawa mlezi bora. Mwachie mtoto wako akiongea ukweli, mwambie hata Mtume amesema ukweli unaokoa mwanangu. Hiki ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa watoto. La mwisho nisiongeze, japo yako mengi. Wanasema kitu chengine muhimu zaidi, mtoto wako jitahidi asiwe na lugha za kuumiza kwa wengine. Mtoto wako ili awe bora, mfundishe asiwe na lugha za kuumiza kwa wengine. Kumwita mtu mfupi, tolu, bonge, kumwita mtu mdada wa kazi, mfanya kazi. Hadithi ya Mtume inasema, si mie, hawa wafanyakazi wenu ni ndugu zenu. Haya maneno ya Mtume. Mtume alikuwa mlezi, na hapa ndo wanatufundisha nyumba zetu. Wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, maneno ya Mtume. Kwa hiyo ni makosa makubwa wewe baba wa Kiislamu unamtuma mtoto wako mdogo, unamwambia kamwite dada wa kazi. Hii ni lugha ya kuumiza. Yule dada wa kazi siku nyingine atakuwa na mtoto wake, dada wa kazi njoo. Mtoto wako unamwambia wale Waislamu bora, huyu ni ndugu yetu, huyu ni mamako mdogo, huyu ni shangazi yako. Akishakuwa mtu mzima ndo anaanza kupambanua, akumbe huyu anatusaidia tu kazi, si mfanya kazi. Sasa hizi lugha za kuumiza, hasa kina mama, anapomuita mfanyakazi anamkaripia, wewe mimi nilikwambia ufanye hiki, wewe sijui nini. Na, yani kuna baadhi ya watu hajihisi kama amefika pahala pazuri mpaka atoe lugha ya kumdharau mwingine. Hata wewe mama au wewe baba ukimwita mtoto niletee remote, akileta, mimi sijakwambia remote, unafoka. Huyu mtoto anasoma kwamba aha, ili mtu akuelewe ukiongea naye inatakiwa umfokee. Mtoto vidogo anapoletewa chakula hajakipenda, staki staki, anatupa, anagaragara. Hii tabia ameihisi kutoka kwa baba au kwa mama. Kwa kumalizia, anasema wewe baba una 80% kumlea mwanao awe imamu mwadilifu, awe shekhe bora, lakini mke wako ana 18%. Sasa leo unamwachiaje mtu wa 18%? Yeye mwenyewe atakiwa aongozwe na wewe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha, kila mmoja wenu ni mchunga na ataulizwa uchunga huu siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mmoja arudi nyuma, achukue nasaha hizi akailee familia yake. Mtoto sio wako peke yako, mtoto ni dunia nzima. Hata msikiti huu wote tunahitaji mtoto wako aje hapa, tuone hekima zake, tuone alivyoleleka kama mitume walivyosifiwa watoto wao. Fabasharnahu bighulamin halim, Zakaria tukampa mtoto mwenye hekima, mwenye busara, mwenye adabu. Na hivi ndio inavyokuwa na ndio sunna ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awahidi watoto wetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلفة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولا ذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.